Kwa majina naitwa Gloria Baltazari, ni afisa programu kwenye programu ya upatikanaji wa haki au msaada wa kisheria. Wiki ya msaada wa kisheria ni wiki ambayo imeandaliwa maalum na Wizara ya Katiba na Sheria na wadau mbalimbali wa msaada wa kisheria, ikiwa na lengo la kuwafikia wananchi wengi zaidi kwenye mikoa mbalimbali hapa Tanzania ili waweze kupata msaada wa kisheria kwa karibu na waweze kupata msaada wa kisheria zaidi kwenye masuala mbalimbali ambayo yanawahusu. Kwa hiyo wiki hiyo imeandaliwa maalum, inakuwa ni wiki nzima. Wanasheria mbalimbali nchini na wadau mbalimbali wanajipanga kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali pia za kiserikali kwa ajili ya kutoa msaada huo wa kisheria. Na wiki hiyo ya msaada wa kisheria sasa hivi wiki hii ya msaada wa kisheria, kwa sababu ni mambo ambayo yanahusiana na msaada wa kisheria, yanaratibiwa na sheria mama ambayo ni sheria ya msaada wa kisheria, sheria namba 1 ya mwaka 2017. Sheria hiyo ndio inajumuisha mambo yote ya utolewaji wa msaada wa kisheria, na ndio huko ambako tunapata mamlaka ya kutoa msaada wa kisheria. Tunaposema wiki ya msaada wa kisheria, wiki hii yote ambayo tunatoa msaada wa kisheria, tunatoa elimu mbalimbali za kisheria. Kwa mfano mwingine anakuwa anataka tu elimu ya kujua kitu fulani. Mfano mwingine anataka tu kuandika wosia. Mfano mtu mwingine anataka tu kujua shauri fulani la jinai linaanzia mahali gani, au mimi nikikamatwa kwenye kituo cha polisi na sheria inasema nikae kwa muda gani, au dhamana inakuwa ni haki yangu au sio haki yangu. Kwa hiyo unakuta anataka tu kujua elimu, nayo tunaitoa bure kabisa kwa wananchi kwenye maeneo mbalimbali na mikoa mbalimbali Tanzania nzima. Na wiki hiyo ya msaada wa kisheria kuna wale pia ambao sio elimu, wengine wana mashauri mahakamani ambao wanakuja kuelezea kwenye taasisi mbalimbali za msaada wa kisheria ikiwepo Chama cha Wanasheria, wanaelezea matatizo yao mbalimbali ambayo wanayapitia na kesi mahakamani. Basi wale ambao wana mashauri mahakamani tunawasaidia bure kabisa kuwapa wa mawakili ambao wako chini ya Chama cha Wanasheria ili waweze kuwasaidia zile kesi zao mahakamani. Na wengine wanakuja kuulizia kupata tu ile kama counseling, yani kupata kama ushauri na saa. Kwa hiyo wakija pia Chama cha Wanasheria tunawashauri. Wengine unakuta tu hajui kwamba kufanya kitu fulani labda ni kosa, ingawaje sheria inasema kutokujua sheria sio kinga. Kwa hiyo mtu mwingine unakuta baba, kama sheria inavyosema wajibu wake wa kutunza familia, lakini wakati mwingine tu kwa namna moja au nyingine afanye wajibu wake. Kwa hiyo unakuta mara nyingine anaelekezwa au anapewa counseling kwamba ni wajibu wako wewe wa kutunza familia, na wengine wanatii, wanaendelea kutunza familia yao. Lakini kwa mwaka huu kwenye wiki la msaada wa kisheria sasa, kauli mbiu yetu ni maboresho endelevu ya haki jinai, kuimarisha upatikanaji wa haki kwa wakati. Kwa nini maboresho endelevu na kwa nini kwenye jinai? Kwenye miaka ya hivi karibuni, mashauri mengi ya kijinai tumeona kwamba kwa nini yanahitaji maboresho? Unakuta shauri la kijinai kwanza linaanzia kwenye vituo vya polisi, na baada ya uchunguzi kufanyika kwenye vituo vya polisi, mashauri yao yanaenda mahakamani. Mashauri mengine unaweza kukuta ni mashauri madogo tu, unakuta ni mtu ameiba kuku, hayo ndo mashauri ya kijinai, unakuta ni mtu amemtukana mwenzake. Sasa unakuta mashauri yale yote yanatoka vituo vya polisi yanaenda mahakamani. Sasa kwa nini kunakuwa na maboresho endelevu? Kuna mambo mbalimbali ya kisheria ambayo kama kwenye vituo vya polisi yanaitwa compounding. Mkuu wa kituo amepewa mamlaka na sheria kwamba anaweza akakaa akasuluhisha yale matatizo, yale mashauri madogo, na kesi zile labda mtu akaamriwa kulipa fine, fidia, alafu ile kesi yake ile ikaishia pale, wakakubaliana kati ya mtuhumiwa na yule ambaye anamtuhumu, ile kesi yao ikaishia hapo. Kwa nini maboresho sasa? Kwa sababu kesi ile ikiishia pale, kama ni kesi ndogo ya kijinai ikiishia pale, tunaona kabisa wale watu wataweza kufanya kazi zao za kuzalisha mali, lakini pia kuendelea kujenga taifa letu. Lakini pia kuna adhabu mbadala ambazo huwaga zinatolewa na mahakama zetu. Kwa mfano masuala ya fine ambayo unakuta badala ya mtu kufungwa kifungo kwa makosa ambayo ni madogo madogo madogo, unakuta anapewa fine. Kwa hiyo pale analipa fine, akimaliza kulipa fine anaenda nyumbani, anakuwa amejifunza pia asifanye tena kosa. Wakati mwingine anapewa kifungo cha nje, au wakati mwingine anapewa kufanya kazi za nje, community services zinaitwa. Wakati mwingine unakuta amefungwa, na anatolewa kwenda kufanya kazi za nje. Lengo la hayo yote kwanza ni ili kupunguza pia mlundikano wa kesi, mlundikano pia wa wafungwa kwenye magereza zetu, lakini pia kwenye vituo vya polisi. Ndio maana tunasema kwamba kauli mbiu yetu sasa hivi inasema ni maboresho endelevu ya haki jinai ili kuleta upatikanaji kwa wakati. Kwa sababu mtu tumeona kwenye jamii ikitokea kwamba mtu amefanya kosa dogo akapewa fine, pande zinaanza kulalamika, yule hakimu atakuwa amepewa rushwa, yule hakimu atakuwa amependelea. Lakini faini ni adhabu mbadala. Badala ya kumfunga mtu kwa miezi 6, mwaka mmoja, anaweza akapewa adhabu ya fine na akalipa fidia, akaenda kuendelea na shughuli zake. Kwa sababu pia Tanzania tunataka watu wazalishe mali. Na sasa hivi pia kuna issue kubwa sana ya plea bargaining ambayo pande zinakubaliana, wakishakubali zile pande mbili wakishakubali kwamba mimi ili kosa nimelitenda na nitalipa gharama fulani, basi wanaingia kwenye makubaliano, wanakubaliana, wanalipa. Kwa hiyo badala ya kukaa magereza kwa muda mrefu au kwenye vizuizi, analipa kile kiwango ambacho wamekubaliana, anakuwa yuko nje. Hayo yote ni maboresho kwenye sekta ya haki jinai, na ndio kauli mbiu ya mwaka huu ambao tunataka kwamba kwenye mambo ambayo yanahusiana na haki jinai basi kuwe na maboresho hayo, ili watu kuwapunguzia kukaa ndani muda mrefu, ili angalau watu waweze kuzalisha na waweze kufanya kazi zao za kulijenga taifa letu. Chama cha Wanasheria Tanganyika ni mdau mmojawapo ambaye atatoa msaada wa kisheria kwenye hii wiki ya msaada wa kisheria, na Chama cha Wanasheria au TLS tumejipanga kikamilifu kutoa msaada wa kisheria kwenye mikoa yetu mbalimbali, tunaziita kanda au chapters. Kwa hiyo mwananchi akitaka kujua kwamba mkoa wake wa Kigoma ni wapi TLS au wadau mbalimbali wa msaada wa kisheria watatoa msaada wa kisheria, basi asisite kuulizia ofisi ya kanda au chapters tunaziita sisi, kwamba ni wapi nitapata huo msaada wa kisheria, ni wapi wiki ya msaada wa kisheria inafanyika, ili mwananchi aweze kufaidika na huduma zetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tutafanya kwenye mikoa yote, lakini pia tutashiriki kwenye uzinduzi ambao utafanyika tarehe 8 mwezi wa 11 katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo pale tutashiriki, tutakuwepo na kwenye mikoa mingi ambayo mwananchi akitaka kuulizia katika mikoa yote, nadhani TLS sasa hivi tupo, wanaweza wakaulizia na wakapata msaada wa kisheria.